Naam.
Atatoa taarifa juu ya kilichoendelea na kitakachoendelea baadaye. Mheshimiwa Njirai, karibu.
Asante sana. Kwa niaba ya Chama cha Wananchi CUF ambao tunawakilisha mimi, Hashim Njirai, wakili Juma Nasoro na Daimu Alfani, taarifa fupi ni kwamba leo palikuwa na kesi mbalimbali zinazohusu Chama cha Wananchi CUF dhidi ya maadui wa chama. Kwa hivyo jambo la kwanza, jaji anayesimamia kesi hizi Jaji Dyansobera leo alipata udhuru, kwa hivyo kesi zote ziliendelea mbele ya msajili. Na kesi ya kwanza ni namba 13 2017 ambayo imefunguliwa na Mheshimiwa Ali Saleh, mbunge wa Malindi, akipinga yale maamuzi ya usajili wa bodi feki iliyofanywa na Lipumba na msajili na wenzao. Kwa hivyo kesi hiyo imeahirishwa sambamba na kesi nyingine hadi tarehe 11 mwezi wa 8 asubuhi 2017. Pamoja na kesi hiyo kulikuwa na kesi ndogo ya namba 51 ambayo ni ya kuomba chama cha Mheshimiwa Ali Saleh anaomba mahakama itamke kwamba ile bodi feki isiruhusiwe kufanya jambo lolote linalohusiana na chama cha wananchi. Sasa kuna kesi nyingine, kwa mfano kesi ile ya jinai, kesi namba 50 2017 ambayo imefunguliwa na bodi rasmi, bodi halali ya chama cha wananchi CUF dhidi ya Lipumba na wenzake. Leo ile na yenyewe imepangwa hadi tarehe 11 mwezi wa 8 kwa sababu faili la kesi halikuwepo na inasemekana kwamba jaji mwenyewe anasema analipitia. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa fupi. Kesi zote hizi na kesi zile za mwanzo zinazohusiana na masuala ya mapingamizi yaliyokuwa yamewekwa na upande wa serikali kuhusiana na uhalali wa bodi ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria za nchi, zote zitaendelea tarehe 11 mwezi wa 8 2017. Na upande wa chama ndio kama hivyo kwamba viongozi wote tunashukuru wamefika. Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu Tanzania Bara, Mheshimiwa mbunge wa Temeke ambao ni wakurugenzi wa chama na wabunge na wanachama na viongozi wa matawi, tunashukuru kwamba tumekuwa pamoja, wanatupa hope kwamba tutafanya vizuri kama tulivyoanza vizuri. Asante sana.
Ah, huyu mimi namfahamu kidume.
Dereva hajafika?